Faisal mwanangu, Faisal Msangi, kipenzi changu, nimekumisi sana mwanangu, nimekumisi furaha yangu, nimekumisi tabasamu langu. Mama Fei, ulikuwa mwanamke wa ndoto zangu, ulinibeba kweli. Kwenye kurasa tamu za kitabu cha mapenzi yetu, msamiati wa kutengana ulikuwepo, lakini sikuuamini. Nilijua jinsi tunavyoishi mimi na wewe ndo mapenzi yalivyo, na kama sivyo basi sisi ndo mfano. Kumbe haikuwa hivyo. Faisal alikuja kama baraka ya kutuonyesha kuwa tunapaswa kuanza upya kupendana baada ya furaha nyingine kuwasili kwenye maisha yetu. Nikakupa moyo wangu kwa mara ya pili na ya tatu kanionyesha kwa nini nilikosea kufanya hivyo. Umeniumiza sana. Labda ni kweli sina kiasi cha kukidhi mahitaji muhimu uliyoyapa tafsiri ya nimeshindwa kulea. Huenda ni kweli pia. Nilichotegemea kuwa nacho kwenye harakati za maisha kimechagua kuwa mbali na kila mfuko wa suruali zangu. Sina kinyongo na aina ya maisha uliochagua baada ya kuondoka kwangu. Ni wazi umeiona furaha yako sehemu nyingine, nimebariki hilo kwa moyo wote. Ila mwanangu anakosa gani? Niambie. Wapi nimekosea hadi kuigusa damu yangu iwe dhambi? We sema tu. Nimekubali siwezi tena kuwa na nyie wawili kwenye nyumba moja, ila kuwa na yeye kila ninapohitaji, hiyo ni haki yangu kama baba. Kwenye moyo wake hakuna chuki. Tafadhali usimwambie kuhusu mabaya yangu, ili asiione maana yangu kwenye maisha yake. Nampenda sana. Kila aina ya sura ina uchangamfu wake ikipata kuifanya itabasamu. Mwanangu ndo mwenye furaha yangu, nahitaji kumuona. Mimi na wewe tunaweza kusimama kama watu wasio na uhusiano wa mapenzi kwa sasa, lakini baba wa mtoto uliye naye ni mimi. Halibadiliki hilo daima. Unataka kujua anajisikiaje? Naumia kuliko kuondoka kwako. Wewe unaweza kuwa na kila ukipendacho, mimi furaha yangu inaishi kwake, mtoto wangu. Usinichukie, japo siwezi kukulazimisha kunipenda pia. Imeshindikana kuwa na maisha ya milele wewe na mimi, basi heshimu hisia zangu kwa kufanya wewe kuwa mama. Na ukipata muda mwambie mwanangu nampenda sana, na siku moja tutaonana.